Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu. Upendo, upendo, upendo wa Yesu, upendo unashangaza sana. Upendo, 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 upendo wa Yesu, upendo unashangaza sana.
Haleluya. Kama kuna kitu kanisa imekosa katika nyakati hizi tunazoishi ni kitu kinachoitwa upendo. Upendo ukipungua ndani ya watu wa Mungu, ukikosekana ndani ya kanisa la Mungu upendo, basi utaona mambo mengi mengi na watu wengi wakianza kwenda wakifanya vitu ambazo kwa kweli haipendezi Mungu, na Mungu hawezi akafurahia yale vile vitu tunavyofanya, hata kama ni vitu vya maana, hata kama ni mambo ya maana tunafanya, lakini tukikosa upendo, haya mambo yote yanakuwa ni bure. Yeye ampendaye Mungu ampenda na ndugu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi akampenda Mungu ambaye hajamuona. Wapendwa, lazima tupendane, sisi tupendane. Kwa nini? Kwa sababu tumezaliwa na Mungu na Mungu ni upendo. Huwezi ukasema nampenda Mungu ambaye hujamuona na huku unamchukia ndugu au dada ambaye Kristo Yesu amekufa kwa sababu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Zaidi ya yote iweni na nini? Juhudi nyingi, juhudi. Zaidi ya yote iweni na juhudi, juhudi, bidii katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. So huu upendo unazungumza ni upendo wa Mungu. Na unajua upendo wa Mungu hauangalii mtu kwa sababu ni rafiki, hauangalii mtu kwa sababu anakupaga pesa au anakupa chakula ama mnafanya kazi naye au ni mke wako au ni bwana yako au ni mtu unayefanya kazi naye. Hapana, upendo wa Mungu sio wa namna hiyo. Unapenda pasipo sababu. Haleluya! Unapenda pasipo sababu. Mumewahi kuona mtu wa namna hiyo kwenye mji wa Namanga kweli? Tangu uishi kwenye mji umewahi kuona? Nyakati hizi wa dijitali hawana, anasema no time. Time is money. Time is money. No time. Lakini kibibilia we have time. We have to redeem time, but we have, lazima tuwe na muda na ndugu zetu na watu wa Mungu, tujuliane hali, tuwapatie habari ya uzima wa uzima huu tuko nao, maana Yesu alitupa uzima na sisi lazima tuwajali watu kwa sababu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusalimiane. Nikawaambia mfano hata katika kanisa inawezekana, hata katika kanisa hii inawezekana, hata katika kanisa hii kuna watu ambao wasalimiane, wanapitana tu kama wanyama. Mungu atuhurumie. Lazima tupendane na lazima tusalimiane. Hata kama huwezi salimia na mkono, lakini simama tu, Bwana asifiwe mama, Bwana Yesu asifiwe dada, mama fulani, Bwana Yesu atukuzwe. Habari ya asubuhi, habari ya mchana, juliana hali na watu wa Mungu. Haleluya. Usiwe mtu wa watu wa ajabu ajabu. Kushukuru Mungu kwa sababu hii msichana kale msichana amebeba, hebu amebeba bagi nzuri ambayo imeandikwa hata ujumbe wangu, naomba. Lakini labda hata asalimii watu ni hapa. Labda hata asalimii watu, funga tu ili vitu vyako isiteremke, isitoke. Naona? Look at this. Sasa msichana akibeba hii bag. Lakini alikuwa hajajua kama ina maana yake. Sasa sijui ni love gani. Ni gani mama, ni love ya Mungu ama nyingine?
Bwana Yesu atukuzwe. Naona eh? Amebeba bag nzuri na anabeba kwa mgongo, si ndio? Ni maana naona hii ni ya mgongo hapa kwa. Naweka kwa mgongo. Sasa kibeba huko kila mtu anaona love, love, love. Everybody. Lakini hii love kweli ni gani? Lazima iwe ni love ya Mungu. Nafikiri ndugu, jaribu kuwa ukienda kununua, nunua ile imeandikwa Jesus love. God love. Ili wasifikiri nyingine. Maana kama ni hiyo basi atakufuata kama si umesema love. I love you. Tunaweza tukamiti tukakutana baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Wapendwa, nafikiri ni vizuri kupendana kwa sababu upendo unatoka kwa Mungu, naye anayependa amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribes kisha alama ya kengele.